Vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion, karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, unachotakiwa wewe ni kusubscribe, lakini pia worldwide ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata zile update zote. Karibu sana, upo na mie presenter Miss KDZ, nipo hapa bwana leo kwa ajili ya kumwakilisha PinkLion, Pink Simba mwenyewe, kwa sababu yeye ni mgonjwa kwa sasa hivi. Na tunavyojua sisi kama wale wenzangu wenye imani ya dini ya Kiislamu tunaambiwa ugonjwa siku zote ni ibada. Hivyo leo PinkLion ameweza kuifanya ibada hiyo ya kuumwa. Lakini pia tukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata update hizi unatakiwa kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletee habari inayohusiana na mwanadada Kelly Mastory. Mwanadada Kelly Mastory bwana, katika ukurasa wake wa Instagram huko amechafuka kabisa kuhusiana na mwanadada Nandy. Amefanya umbea umbea wake, lakini mwisho wa siku akaamua kutoa yale ambayo yeye anahisi kwake ni perfect sana. Maana siku zote unaambiwa mtu anapofanya kitu ambacho kinapendezesha jamii, na wewe bwana ni nani? Wewe nani? Watu wote wanapenda kitu ambacho mtu anafanya. Wewe kama wewe ndo unajifanya unachukia, unajifanya unaponda, unajifanya kumkubali mtu. Wewe kama nani? Wangapi wanampenda na wewe ni wangapi? Na wewe mko wangapi ambao mnamchukia? Wewe kama nani? Lakini pia bwana, leo nafsi imemsuta mwanadada Kelly Mastory, na mwisho wa siku katika ukurasa wake wa Insta ameweza kuandika baadhi ya vitu katika ukurasa wake huo kwa ajili ya kumpongeza mwanadada Nandy. Tunajua sasa hivi mwanadada Nandy bwana, kusema la ukweli, yupo kule mkoani Kigoma. Mwanadada Nandy yupo kule mkoani Kigoma, yupo kwa ajili ya show, na show ile imeshafanyika na sasa hivi wanaendelea kuzunguka katika mikoa mingine kwa ajili ya kuwapa burudani. Festival ya Nandy bwana ni festival ambayo iko moto sana. Na pia mwanadada Kelly ameamua kuongea vitu ambavyo hata yeye ameona nafsi imemsuta, bora mtu kwenye ukweli umpe ukweli wake. Katika ukurasa wa Kelly Mastory katika Instagram yake ameandika, kiukweli kama mwanamke tumpongeze ama tuwapongeze wasanii wengi wa kike, ni ngumu kuwa na ujasiri huu. Akaonyesha viklipu vya kumuonyesha Nandy, kisha akampa saluti, lakini pia akaandika da, bila uzalendo hatuta support watu wengine, lakini kujaza kwa Nandy jamani, kwa nini hamjafanya hivyo jamani? Lakini pia akaandika mambo ni moto. Hayo ni maneno yake Kelly Mastory. Kisha akaandika official Nandy, naomba Billnass azidi kukupenda asije akachanganyikiwa na vitu ambavyo vinaendelea huko. Maana atapata stress kuondoka kwako wewe, atapata stress. Hayo ni maneno ambayo mwanadada Kelly Mastory, kama unavyojua Kelly bwana siku zote hakosagi kitu cha kuongea. Aliandika maneno mazuri hapa juu, lakini mwisho wa siku akaja kuandika hapa chini kama vitu unavyofanya huko vitaweza kumchanganya Billnass. Hayo ni maneno ya Kelly Mastory. Na maoni gani kutokana na maneno ambayo ameandika mwanadada Kelly Mastory na kile kitu ambacho anakifanya Nandy sasa hivi katika festival yake? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yetu. Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion, karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, unachotakiwa wewe ni kusubscribe, lakini pia worldwide ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata zile update zote. Karibu sana, upo na mie presenter Miss KDZ, nipo hapa bwana leo kwa ajili ya kumwakilisha PinkLion, Pink Simba mwenyewe, kwa sababu yeye ni mgonjwa kwa sasa hivi. Na tunavyojua sisi kama wale wenzangu wenye imani ya dini ya Kiislamu tunaambiwa ugonjwa siku zote ni ibada. Hivyo leo PinkLion ameweza kuifanya ibada hiyo ya kuumwa. Lakini pia tukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata update hizi unatakiwa kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletee habari inayohusiana na mwanadada Kelly Mastory. Mwanadada Kelly Mastory bwana, katika ukurasa wake wa Instagram huko amechafuka kabisa kuhusiana na mwanadada Nandy. Amefanya umbea umbea wake, lakini mwisho wa siku akaamua kutoa yale ambayo yeye anahisi kwake ni perfect sana. Maana siku zote unaambiwa mtu anapofanya kitu ambacho kinapendezesha jamii, na wewe bwana ni nani? Wewe nani? Watu wote wanapenda kitu ambacho mtu anafanya. Wewe kama wewe ndo unajifanya unachukia, unajifanya unaponda, unajifanya humkubali mtu. Wewe kama nani? Wangapi wanampenda na wewe ni wangapi? Na wewe mko wangapi ambao mnamchukia? Wewe kama nani? Lakini pia bwana, leo nafsi imemsuta mwanadada Kelly Mastory, na mwisho wa siku katika ukurasa wake wa Insta ameweza kuandika baadhi ya vitu katika ukurasa wake huo kwa ajili ya kumpongeza mwanadada Nandy. Tunajua sasa hivi mwanadada Nandy bwana, kusema la ukweli, yupo kule mkoani Kigoma. Mwanadada Nandy yupo kule mkoani Kigoma, yupo kwa ajili ya show, na show ile imeshafanyika na sasa hivi wanaendelea kuzunguka katika mikoa mingine kwa ajili ya kuwapa burudani. Festival ya Nandy bwana ni festival ambayo iko moto sana, na pia mwanadada Kelly ameamua kuongea vitu ambavyo hata yeye ameona nafsi imemsuta, bora mtu kwenye ukweli umpe ukweli wake. Katika ukurasa wa Kelly Mastory katika Instagram yake ameandika, kiukweli kama mwanamke tumpongeze ama tuwapongeze wasanii wengi wa kike, ni ngumu kuwa na ujasiri huu. Akaonyesha viklipu vya kumuonyesha Nandy, kisha akampa saluti, lakini pia akaandika, da, bila uzalendo hatuta sapoti watu wengine, lakini kujaza kwa Nandy jamani, kwa nini hamjafanya hivyo jamani? Lakini pia akaandika mambo ni moto. Hayo ni maneno yake Kelly Mastory. Kisha akaandika, official Nandy, naomba Billnass azidi kukupenda asije akachanganyikiwa na vitu ambavyo vinaendelea huko. Maana atapata stress kuondoka kwako wewe, atapata stress. Hayo ni maneno ambayo mwanadada Kelly Mastory, kama unavyojua Kelly bwana siku zote hakosagi kitu cha kuongea. Aliandika maneno mazuri hapa juu, lakini mwisho wa siku akaja kuandika hapa chini kama vitu unavyofanya huko vitaweza kumchanganya Billnass. Hayo ni maneno ya Kelly Mastory. Na maoni gani kutokana na maneno ambayo ameandika mwanadada Kelly Mastory na kile kitu ambacho anakifanya Nandy sasa hivi katika festival yake? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yetu, notification yako.